Leo nimekutana na Peter Mshana. Mimi naitwa Peter Sawe, huyu anaitwa Peter Mshana. Kwa hiyo leo P Square in the house.
Yeah.
Unazungumzaje huduma yako kiujumla mpaka sasa?
Oh, neema ya Mungu inatusaidia siku hadi siku, tunakuwa, tunaongezeka. Unaona kabisa kuna mahali tumetoka, kuna mahali tunaenda, kuna kitu kinaonekana, yani hatupotezi.
Nikupongeze sana kwa hilo, lakini pia recently hapa, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa huduma za mtumishi wa Mungu Pastor Tony Osborn, utakuwa umemwona mtumishi wa Mungu sana sana amekuwa akionekana kama sasa ni lead praise team ama tunakuitaje sasa?
Yeah, praise and worship.
Yes, but it's another beautiful day, beautiful time. Wakati mwingine tena hapo tunakutana hapa. Special thanks kwa kuzidi kutufuatilia Pazia TV. Kama huja subscribe YouTube account yetu, this is the right time ambapo unaweza kusubscribe, lakini hii inakusaidia wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi pindi tu tunapoziweka kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Lakini pia tuko Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, huko kote tunapatikana kama Pazia TV. Leo bana nimekutana na moja ya watumishi ambao wanafanya vizuri sasa hivi hapa kwenye mziki wa gospel, lakini pia kama umekuwa mpenzi sana wa mahubiri ya Pastor Tony, umekuwa umemwona kama mmoja ya watu ambao wako kwenye kuongoza zile ibada za kusifu na kuabudu, praise and worship sessions, kabla mtumishi hajapanda jukwaani. Mambo vipi brother?
Baba, Mungu mwema.
Naona huduma inazidi kukua siku hadi siku.
Namshukuru Mungu. Yeah, I'm grateful. Nimepata neema na baraka ya pekee sana kumtumikia Mungu chini ya neema ya mtumishi wa Mungu Pastor Tony Osborn, Pastor Tony Kapola, wengi wanamfahamu hivyo. Is a grace, ni neema, to serve God chini ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Tony. Kwanza ni mtumishi kijana, lakini pia unamuona ni mmoja wa watumishi ambao sasa kwenye nchi yetu huwezi kuzungumza usimtaje Pastor Tony kwa sababu ya kile ambacho impact ambayo ameiweka kwenye mwili wa Kristo ni kubwa, yani matokeo ni makubwa, na sio story, sio maneno, lakini unaona kwa vitendo, shuhuda, testimonies, watu wanaongea, you can see. So nimepata neema na grace ya kukua chini ya neema hiyo. And right now hata mimi you can see my ministry, huduma yangu ya kusifu na kuabudu, huduma yangu ya uimbaji, yeah, the way nimetoka huko nilikotoka na hapa nilipo, kuna kitu kimeongezeka baada ya kukaa chini na mtumishi wa Mungu, baada ya kutumika na mtumishi wa Mungu, the grace imeongezeka, lakini pia exposure, sio tu exposure niliyopata, baraka ya Mungu ambayo natembea nayo. Siri kubwa ya nafikiri hata kwa waimbaji wenzangu mimi naweza kuwa nasema mara nyingi, ukiwa na mtu anayekulea, ukiwa na mtu ambaye unamwangalia as a father, anakufanya, anakumentor, anaweza si kumente kwenye kitu chako hicho. Tony haimbi, anahubiri, mimi naimba. So but yeah, ni huduma.
Lakini siku si huduma ile.
So you need to be guided, unahitaji kuangaliwa na kusimamiwa ili ufike. Wanasema kiongozi bora ni mwenye kiongozi. So if you want to be a good leader, allow watu wa kuongoza.
Okay. Mtumishi wa Mungu Pastor Tony alikuwa anajiitaga zamani Pastor Tony Kapola, ila saizi imeongezeka Osborn.
Yeah.
Wewe pia ulikuwa unaitwa Peter Mshana, lakini umeona unaita Peter Osborn Mshana bila shaka.
Mshana.
Okay, oh, Osborn hii, Osborn.
Okay.
What's the meaning of Osborn?
Osborn, watu wasiokujua Osborn sio jina jipya. Osborn sio kwamba ni jina Pastor Tony amebadilisha. No, no, no. Osborn, neno Osborn maana yake ni warriors of God. See? Kwa hiyo ni sio jina kwamba ni jina la mtu au ni amebadilisha jina, pastor amebadilisha jina sasa. Amna, Pastor Tony Kapola yupo vile kama Kapola haitabadilika, baba mzee Kapola haitabadilika yeye kuwa kwamba hajamzaa pastor. Mzee Kapola yupo.
Yupo pale pale.
So Osborn maana yake ni warriors of God. You can see the man of God, the warriors of God, na anatengeneza jeshi. So mission ndo imeweka hiyo Osborn, mission na utumishi na kile ambacho Mungu amemsemesha mtumishi wa Mungu kwenye secret place kwa habari ya Osborn ni kwa sababu tuko kwenye msimu na majira mapya ya huduma na utumishi. So Mungu anainua kizazi cha watu ambao ni jeshi lake. Anasema the Osborn ni the warriors of God.
What is
Yeah, the warriors of God. Kwa hiyo kuna jeshi fulani Mungu analiinua, na Osborn tuko wengi.
Sio Pastor Tony tu. So majeshi yako mengi ambayo Mungu anayainua. So Pastor Tony Mungu amemweka pale mbele front kama token yetu, tukimwangalia yeye wengine wanapush, wanatoboa.
We push.
So like, nafikiri kwenye Osborn hapo imeondoa.
Okay. Tukajua labda like kila mtu ambaye yuko kwenye timu ya Pastor Tony maybe lazima naye atumie Osborn, labda hata mimi nikiingia nitajiita Peter Sawe Osborn
It is well. Yeah, you can use anybody ambaye anampenda Pastor Tony, mtu yeyote ambaye anafuatilia mtumishi wa Mungu, anabarikiwa na mahubiri, anabarikiwa na huduma na ministry. Osborn automatically tu ukimsikiza Pastor Tony unaanza kuwa Osborn.
Warrior.
Unajikuta tu yani, kwa sababu hakuna kitu chepesi Pastor Tony atakachokuambia, na hatengenezi watu wa kawaida for sure. Anatengeneza vitu vizito. Yani kwa kweli unasikiliza injili unasema tuko sahihi kwenye kizazi hiki, ila injili anayohubiri mtumishi wa Mungu kweli hapa linatolewa jeshi la Mungu. Kwa hiyo sio tu zile shuhuda unazosikia watu mambo makubwa yametokea kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ukisikia Osborns ujue ni Osborns kweli.
Oh, yeah.
Kwa hiyo anybody can be Osborn kama kweli atakaa atasikiliza yale mafundisho ya Pastor Tony, kuna mahali atatoboa kwenye maisha.
Okay. Pastor Tony ni mtumishi ambaye huduma yake ni kubwa na anatazamwa na wengi sasa hivi. Tukizungumzia pastors maybe ambao ni vijana ambao wanatazama kwa wengi hata East Africa pia.
Yeah.
Pastor Tony anaweza kuwa mmoja wapo pia.
Worldwide.
Worldwide. Utaki kitu kidogo mzee.
Hamna jambo dogo kwetu.
Ehe. Sasa mimi nataka kufahamu wewe na Pastor Tony mlikutana vipi huko zamani?
Yeah. Okay. Nimekutana na Pastor Tony. Mimi nimetoka na Pastor Tony Morogoro.
Okay, since kipindi kile alivyokuwa Morogoro.
Yeah, sisi tumetoka Morogoro.
Wow.
Yaani toka yuko Morogoro, huu moto mnaouona huku mjini. Sio kwamba ndo ameanza Pastor Tony huduma leo. No. Way back. Mimi ni miaka sasa ya kwangu 5 kama sikosei.
Uko na Pastor Tony.
Niko na Pastor Tony. Yes. Kwa namjua 5 years ago hapo nyuma, nafahamu kabla ya hapo, yani kabla ya vile mnavyoona huku mjini watu wanashangaa mambo, matukio makubwa yanatokea, miji inashtuka, watu wanashtuka, eh? Ndio maana wengine wakiongea tunawasikiliza, hawajui foundation, hawajui kilikotokea. So chochote unachokiona kinawaka, kinang'aa, kuna mahali kilipita, kuna mahali kimetengenezwa. Yule mzee ni wa moto tokea kitambo hicho, yani tokea zamani hizo. Anaishi maneno yake, anaishi anachokisema, anaishi anachoongea, ana manifest uhalisia wa kile ambacho tayari kwenye ulimwengu wa roho au tayari kwenye maisha ameshakiishi. Pastor Tony hakuhubiri kitu ambacho hajakiishi. So anafaulu yeye kwanza ndo anakuletea mzigo, na ndo maana usipotoboa shida sio pastor, shida ni wewe huko umekaa tu kwenye line ya kutoboa.
Okay.
Yeah.
Unaamini labda kwamba kwa baadhi ya mafundisho ya Pastor Tony yanawafanya watu labda wawezani kwamba dhambi ni kitu ambacho unaweza ukakiishi then ukaja ukakiacha? That means wanadhani labda dhambi ni kitu ambacho you might leave it. Yani unaweza ukakiishi afu ukaja ukakiacha. Mfano kuna one of his statement alisha kusema kwamba mimi nishaifanya dhambi, yani waza unavyowaza wewe.
Okay.
Unaona? Yani waza unavyowaza wewe dhambi zako zote zile ambazo lakini yeye ashafanya huko. Uone kwamba hii inaleta sometimes watu wanafikiria kumbe dhambi, acha tufanye dhambi, mwisho wa siku tutakuja kuokoka huko mbele kwa mbele.
Okay. Boldness au ukimsikiliza vizuri Pastor Tony, kwanza mimi nashauri mtu akiwa anamsikiliza amsikilize mpaka mwisho. Short clips zile ambazo anaziongea, ukisikiza haraka haraka unaweza usielewe, ukaona pastor hapa sijamuelewa.
Ndio tunazopostiwa hizo lakini.
So mimi nashauri unaangalia ile sermon nzima. Alipozungumzia issue ya dhambi kwamba amewahi kuishi kwenye hayo maisha, hakuwa na maana watu watende dhambi. Sawa. Na ndio maana ukija pale kanisani wanaokuja ni watu ambao wewe mwenyewe wadhani. Pastor Tony mission yake, na alishasema toka yuko mjini, jamani, Mungu anipe wale ambao watu wameshawakataa, wale ambao vimekatiwa tamaa, vile ambavyo vinaonekana vimechoka. Na anasemaga hata kwenye ibada.
Mshana, umeongelea watu ambao Pastor Tony alikuwa na kusudi nao ni wale ambao wamepotea na kuacha njia ama wale ambao wameonekana wameshindwa kabisa.
Yeah.
Tunaona sasa watu kama hawa mara nyingi huwa wanachukuliwa, wanafanyiwa maombi, wanaombewa, wakishaokoka hawa watu wanapata yale mafundisho ambayo yanastahili, ambayo yatawafanya wao waendelee kubaki kwenye wokovu.
Yes, wana Wanapompokea Yesu, wanapompa Yesu maisha yao, hawabaki jinsi walivyo. Na kama alivyosema mwanzoni, Pastor Tony hakulitaka kundi la watu labda ambao waonekane watu fulani. Yeye ametaka vile vichwa ambavyo vinaonekana vichwa vigumu. Na yeye mwenyewe anasemaga mimi nimeitiwa matukio. Kwa kama wewe ni tukio mjini, uelewi, huna direction, uelewi vitu havisomeki, watu hawakuelewi, maisha yasomeki. Njoo, yule mwamba atakupa direction za maisha, yule mwamba atakupa maisha, yule mwamba ana nondo, yule mwamba Mungu amembariki. Na kwa kweli tuna zawadi kwenye taifa letu, Mungu ametupa zawadi. So anawachukua wale watu, ni lengo ni kuonyesha kwamba Kristo anaweza kumfanya mtu akawa bora kuliko vile watu wanavyofikiri. Yeah.
Yeah, sasa kulikuwa kuna story hapa behind nilikuwa nimekuuliza kuhusu how did you meet Pastor Tony na nini. Kwa hiyo ulisema mmekutana Morogoro.
Yeah.
Nataka kufahamu sasa you guys mlivyo meet, communication yenu ilikuwaje na mpaka wewe ukakubali sasa kujiunga kwenye timu ya Pastor Osborn Ministries, ukizingatia pia wewe ni mtumishi bado na ni mwimbaji binafsi ambayo bado unaona huduma zako binafsi.
Okay. Ministry yangu, huduma yangu binafsi haikunizuia kwa sababu kwanza niko kwenye kipindi au nilikuwa kwenye kipindi ambacho nilikuwa nahitaji kuona kule ninakoenda, ninahitaji kuwa kuguidiwa na au niseme ninahitaji kuonyeshwa njia, sio kwamba nisijui ninakoenda nilikuwa najua. So kwa sababu nina uhakika na future yangu na kwa sababu Mungu amenionyesha future yangu iko bright, iko clear, so nilihitaji mtu kwenye maisha yangu ambaye Mungu atamleta, atakuja kunisaidia kutoka mahali fulani, kutoka mahali fulani, ili nisiwe tu mtumishi ambaye anainuka hana misingi yoyote. Tuna watumishi wa Mungu ambao wameinuka, lakini wewe mwenyewe unapata shida wakati mwingine kuwaelewa kwa sababu hujui misingi yao.
Okay. Au ni michanganyo?
Au yani unaona mtu anasema sawa, lakini huelewi, humuelewi. Sio umuelewi kwamba hafanyi vizuri, anafanya vizuri, lakini msingi wake ni upi? Hakuna kitu ambacho hakina msingi. Yani hiyo ni biblical kabisa. Yani mimi Mshana, msingi wangu ni upi? Kwa kukaa chini ya mtumishi wa Mungu au kuwa yeye kuwa pastor wangu, yeye kuwa mzazi wangu, ni mimi kwenye maisha kutoboa. Sio kwamba nitatoboa kwa sababu niko naye tu ile nimekaa niko na pastor. No, no, no. Natoboa kwa sababu nimejua kusudi langu ni lipi. Nime discover purpose yangu, naliishi kusudi langu, so sipotezi muda. Yani kwenye maisha, kwenye huduma mimi sipotezi muda Peter. Ndio maana niko na mtumishi wa Mungu Pastor Tony.
Okay.
Right, kama kwenye maisha ningekuwa sina uhakika wa nini cha kufanya, nisingekuwa na mtu ananiongoza. Lakini kwa sababu nina uhakika na ninakoenda na nina uhakika na vision yangu, na kwa sababu ni kubwa ni lidude fulani likubwa, linahitaji mtu ambaye amenitangulia, ambaye anaona mambo haraka kuliko vile ninavyoona mimi, anaweza kunivuta na kunionyesha kwamba now you can go, ni pale unapotakiwa kwenda. Kwa hiyo Pastor Tony anainua destiny za watu wengine, anawasaidia watu wengi, anawabariki watu wengi, anawasaidia vijana wenye career tofauti tofauti. So hata uje na career ya aina gani kwa Pastor Tony atakusaidia. Hachagui kwamba huyu ana career hii, tasaidia hawa. No, no, no. Anasaidia kila mtu kwenye nafasi yake. Na mara zote anasema believe on yourself. Amini kwenye ulicho nacho. Work on it. Fanyia kazi kile ambacho Mungu amekupa. Kama ni mfanya biashara, fanya biashara. Kama unaimba, imba kweli. Yani tuone unaimba. Kama umeamua kuingia kwenye huduma, ministry ya kumtumikia Mungu kama tunavyotumika sisi, tumika kweli. Tumika kweli. Kwa sababu ukifanya usipokuwa na uhakika na ili kusudi, unaweza kusema hata mtumishi wa Mungu ni kama mtumishi wa Mungu basi atakuwa muongo. Lakini kwa sababu Mungu amekupa mtu ambaye yeye ameshafaulu kwenye maisha, wewe huwezi kufeli.
Okay.
Mimi nina uhakika, mimi Peter, mimi siwezi kufeli.
Okay.
Yaani nina uhakika sitafeli kwenye maisha. Nina uhakika kwenye ministry yangu, kwenye huduma yangu, I will be better than waliowahi kupita, walionitangulia. I will be better than, kwa sababu I believe kwenye vision, naamini kwenye kile Mungu alichonipa kuliko chochote.
Yaani naiamini huduma yangu kiasi ambacho siogopi nani yuko mbele yangu, ila anani inspire. Ndio maana niko na mtumishi wa Mungu, ndio maana napata guidance, ndio maana naongozwa kwamba mzee, kwa ulicho nacho unatakiwa upambane, unatakiwa upite njia hii, unatakiwa ufanye hiki, unatakiwa ufanye kile. So what I can say, he is the best man of God.
Okay. Kuna maswali yale labda wakati unajiunga like umeokoka na nini, kwa kweli ilikuwaje? Au alikuona tu akasema you have something nini, au ilikuwaje?
Mimi niliingia kwa Pastor Tony nikiwa tayari nishaokoka.
Okay.
Yeah. So
Yaani yeye hakuanza kuku question hayo maswali na nini na nini na nini.
no. Because he knows, alikuwa ananifahamu vizuri Pastor Tony. Ananifahamu vizuri. So hakukuwa nao mashaka yoyote ya utumishi wangu kwa sababu ananifahamu.
Okay.
And right now kipindi kile najiunga, nakumbuka nilikuwa natumika mahali, nilikuwa niko those days nilikuwa niko Turiani, I think so, Morogoro. So yeah, ilikuwa mjini. So mimi nilikuja mjini, nakumbuka siku moja kwenye kongamano niko naongea naye baada ya ibada, actually akaniambia, if you want to serve God, kama unataka kumtumikia Mungu, hakuni, unajua Pastor Tony kulazimishi, kama unataka kumtumikia Mungu, just come and serve God.
Hakulazimishi.
Be the part of ministry, serve God, mtumikie Mungu, mtumikie Mungu if you want to serve. Na mimi kwa sababu kipindi kile nilikuwa na kiu kweli, yaani nilikuwa natumika, lakini nilikuwa naona kama situmiki, yaani oh, mbona kama mimi bado, yani kuna kitu, yani kuna kitu kama kinagonga ndani, wewe unaelewa, yani moto wa huduma, vijana unaamka.
Kamoto bado.
So ile passion yangu akaniambia come and serve God, nikawa pata nafasi ya kumtumikia. Kwa kweli he is the best man of God.
Okay.
Yani ukitumika kwa Pastor Tony, ukitoka ukibaki kuwa wa kawaida, mimi narudia tena, ni wewe sio yeye.
Sio hujaamua kubadilika.
Hujaamua kubadilika.
Yeah, ni kitu gani ambacho kwenye huduma Pastor Tony sana sana kwa waimbaji hakipendi kabisa ikitokea, na kikitokea siku hiyo itakuwa ni siku pengine ataweza ka mind the whole team?
He is the man of perfection. Pastor Tony ni yuko smart. Kila kitu chake kinaenda kikiwa kimenyooka. Hakuna kona kona. Kwenye huduma yetu kitu pekee ambacho hapendi kukiona, hapendi kuona tukiwa tupo tu tuna maisha, yani waimbaji wamekaa tu pale wanaimba, hawana maisha. Hapendi.
Okay.
So anapenda kuona kila anayemtumikia Mungu ana maisha. Sio tu anabakia kuimba. Anaimba lakini oya, nenda kaangalia maisha yake.
Yamenyooka.
Anajielewa kuanzia maisha ya rohoni mpaka maisha ya mwilini. Waimbaji wanafanya kazi, wana maisha yao, wengine wana makampuni yao, wana vitu vyao vya kufanya.
Okay. Sasa hapo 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 kwenye biashara ni kwamba Pastor Tony ni mtu ambaye anatumika sana.
So yeah.
Utamkuta Dodoma, utamkuta mara ameenda Arusha, karudi Mwanza, kaenda yuko Dar es Salaam ana ibada zake za, kuna kipindi anaanza kaa Jumatatu mpaka Ijumaa na ibada. Ya sasa mtu labda ambaye ni anaimba huku anafanya kazi, anaimba huku anatumika labda kwenye kampuni na nini na nini, inamwia ugumu gani sasa kuparticipate kwenye haya mambo yote ukizingatia saizi huduma yake ni kubwa kweli kweli?
Okay. Tuna watu wanafanya kazi, hata mimi nafanya, alright, of course umenipigia nilikuwa ofisini. Kwambia mzee niko ofisini na majukumu, lakini majukumu yangu ya kiofisi au majukumu ya mtu yoyote ya kiofisi au ya kazi zake za kawaida hayamzuii kumtumikia Mungu. God is priority. Mungu ni kipaumbele. Watu wote wanaotumika kwa Pastor Tony wana vitu wanafanya kwenye maisha, lakini wako full in ministry.
Okay.
Unajiuliza how these people get time to serve God na Pastor Tony huduma zake ziko mfululizo.
Yeah, sure.
Maana yake hao watu wamemtanguliza sana Mungu kiasi ambacho hadi maisha kwao ni ziada. So hatufanyi maisha ni kama ndo tunayakimbilia sasa, yani tunapapatika, ni kwamba hatuna. No, no, no. Tunakuja kwenye maisha tunafaulu. Unajua kwa nini? Kwa sababu tumemtanguliza Mungu.
Okay.
Kwa ametengenezea mentality kwamba God first. Wewe uko unafanya shughuli zako, hautabanwa, hautaambiwa usifanye shughuli. Nenda kafanye kazi zako, hakikisha una, lakini kumtumikia Mungu hakuna excuse.
Na ndio maana nikakwambia pale mwanzoni, ukifanya vizuri kwa Mungu, hata kama una majukumu makubwa kiasi gani, hata kama umebanwa na vitu kiasi gani, hata kama una ratiba, mimi naamini hakuna mtu ambaye hana muda wa kumtumikia Mungu. Hamna. Ni watu wanaamua this is my
Unaingia kazini saa 2 asubuhi, unatoka kazini saa 12 jioni.
Okay. Unaingia kazini saa 2 asubuhi, unatoka saa 2.
Jiwe alama, foleni za Dar es Salaam pia na nini.
Bado kwenye huo muda still kuna muda wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi ya masaa yote, masaa 12. Na uhakika huo Peter.
Okay.
Yaani huwezi kuwa mashine ambayo utakaa yani umefanya kazi tu siku nzima. Utakuwa ni mtumwa. Kwa sababu kumwabudu Mungu ni sehemu ambayo hata wenye maofisi wanajua kuna time ya ibada. Wanajua kabisa time za ibada.
Wanasema usichanganye ibada na kazi.
Yeah, hautakiwi kuchanganya ibada na kazi, lakini time ya ibada ni ibada ya Kaisari, tumpe Kaisari, na ya Mungu apewe Mungu. Muda wa Mungu ni wa Mungu, na ndio maana ziko siku zimetengwa, na ndio maana wako watu wengine wanafanya kazi, ni wafanya kazi, unajua kabisa muda fulani huyu mtu ukifika jioni, ikifika yuko Mkuyuni. Au huyu saa 10 jioni, mimi na uhakika serikali saa 11 ofisi zote zimefungwa. Mimi najua. Sijui mashirika binafsi na nini, lakini aina 11. Na ibada zetu za Mkuyuni mara nyingi zinaanza jioni saa 11. So mtu anatoka chap kazini, huyu amewahi kwenye ibada. Yuko pale anamtumikia Mungu. Yuko pale anafanya utumishi wake. Yuko pale anafanya huduma yake vizuri, perfection kabisa ipo. Perfection unajua inatokea wapi? Perfection inatokea kwenye uaminifu.
Okay.
Uaminifu wa hiyo kazi ya Mungu unaoifanya. Kwa sababu ukiwa mwaminifu, mziki pale unasikia pale vitu vinatoka, unasema oya, hawa jamaa wamekaa.
Za muziki zile
Lakini nakwambia ukweli, sio kwamba tumekaa muda mrefu. No, no, no. We get even few times, lakini hiyo nusu saa, hiyo lisali moja, we take it seriously. Na kwa sababu tunajua ni kazi ya Mungu, hatuwezi kufeli. Mungu hawezi kutufelisha. Na kwa sababu tumemweka kuwa priority, we do it in perfection. So Pastor Tony loves perfection. Anapenda vitu vizuri, anapenda the best. Apendi yani huwezi kumletea kitu cha kawaida. He's a perfect.
kitu gani ambacho ushawahi kumkwaza Pastor Tony?
Oh, oya. Jambo pekee ambalo liliwahi kulimkwaza Pastor Tony ni kipindi ambacho nilikuwa na mambo mengi kwenye maisha, alafu nikawa kama nakosa focus ya kile ninachotakiwa kukifanya. Hapo nilimkwaza.
Yaani sasa hilo tukio sasa lilikuwaje, yani mpaka akakunyoshea kwamba direct, yani kwamba
Sio kwamba nilifanya tukio baya, ila focus yangu ni kama nilikuwa na lose focus. Umeelewa vizuri eh? Yaani mambo mengi ya maisha wewe unanielewa, vitu vingi kwenye maisha. Kwa hiyo akashangaa kwamba ina maana wewe unashindwa kufocus kumtumikia Mungu, unahangaika. Mungu hawezi kukupa wewe chochote unachohitaji kwenye maisha. God can give you anything at any time. Mungu anachosubiri akione kwako ni uaminifu wako kwake, ni utumishi wako, jinsi unavyo una uaminifu, utumishi wako una uaminifu. So ni kwa sababu nilikuwa kwenye mchakato wa kukua, unanielewa? So nilimkosa sababu yeye yuko mbali, alafu ni kama mimi, yani kama mimi nakuja taratibu, unaelewa vizuri,
anakutegemea sasa. Ah, yani kwenye safari hiyo yeye ashafika mbele.
yeye kashafika, alafu mimi ni kama anachechemea wakati naona kabisa ninachotaka. So hapo kwa kweli nilimkwaza. So hakwaziki kwamba anakwazika kukwambia amekwazika. No, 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 but you know the way atakavyozungumza na wewe utajua kabisa hapa mzee nimemkwaza. Na mara zote pia kinachoweza kumkwaza ni mtu asiwe serious na kazi ya Mungu, mtu asiwe serious na maisha. Tunatumika pale lakini tunachukua maisha yetu kwenye kazi ya Mungu, kuna maisha tunapata. So mtu akikosa tu seriousness, mtu akikosa kutumika kwa uaminifu, hiyo inamkwaza, kwa sababu he is the man ambaye ndo mission anataka kutoa kizazi ambacho kiko vizuri kila idara. So akiona watu wako weak na hapendi, yani hapendi weak, uonyeshe udhaifu wako, hapendi kwa sababu anaamini Kwenye udhaifu kuna nguvu. Yeye anachoamini Mungu anaweza kusaidia kitu chochote. Yaani yeye ni mtu wa imani. Kwa hiyo haamini kwamba kuna kukosea, kwamba utakosea. Ukikosea kamalizane na Mungu huko, urudi ukiwa uko vizuri. Usirudi ukiwa uko vibaya. So kwa sababu kwenye kazi ya Mungu hamna excuse.
Okay.
Yeah.
Yeah. Turudi sasa kwenye project zako rasmi ambayo kuna project ambayo umeachia hapo few weeks ago. Hongera sana na pengine ni muda kidogo na umeachia sasa hivi hii hapa. Lakini pia kuna posters ambazo zimeweza kusambaa like una event fulani hivi mwezi fulani hivi. Tuongelee sasa hiyo post event hiyo ya ni lini, ni wapi na nini.
Push Ibada.
Push Ibada.
Push Ibada. Push Ibada ni watu wengi wamenijua kupitia Push Ibada na kwangu ni officially ndio huduma ambayo Mungu amenipa ya kusifu na kuabudu. Neno Push Ibada wakati niko Morogoro nilipata wasaa wa kulizungumzia na kuielezea. So huu ni msimu wa pili wa Push Ibada. Msimu wa kwanza tulifanya Morogoro ambapo Mungu alitupa neema, ilikuwa wonderful. It was very amazing.
Kwa hiyo ni season 2.
Hii ni season 2.
Aha.
Ya kwanza ilikuwa baada ya, oh no, it is just 8 month, 8 month.
Baada ya miaka mingapi? Hey.
Miezi 8 imepita sasa. Yes, miezi 8 imepita sasa baada ya Push Ibada ya kwanza ambayo tulifanya Morogoro. It was the best. Ya Morogoro ilikuwa nzuri, but this time Mungu anaenda kufanya maajabu kwa sababu this time tutafanya Dar es Salaam. Dar es Salaam, the city ambayo Mungu ameiamini sasa kwa msimu wa pili wa Push Ibada. Morogoro wamelia sana, mtumishi, huko ni nyumbani, uje ufanyie. Lakini let me tell you something guys. Season uwe una uwezo wa kumsikia Mungu kwenye majira yako. Nimemsikia vizuri Mungu akinisemesha kwa habari ya Push Ibada kwa Dar es Salaam. It will be wonderful, it will be live service ambayo itakuwa live kabisa siku hiyo. Na very soon, kwa sababu I'm about this end of the month, mwisho wa mwezi huu tutatoa official poster ambayo inaonyesha details zote za tarehe na venue na kila kitu. Watu wamekuwa wakiniuliza siku kutakuwa na viingilio. No, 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 no. And Push Ibada hatuna kiingilio chochote, lakini what the best you can come with, njoo ukiwa umejiandaa tu vizuri kiroho, kwa sababu siku unakuja kula, it will be overnight, itakuwa ni usiku mzima mpaka panakucha. Tutakuwa tukimsifu Mungu, tutakuwa tukimwabudu Mungu, lakini tutakuwa tukiomba. Please take note, kuomba. Kwenye kuomba hapa hatutaomba tu maombi ya kawaida, it will be ni maombi ya uamsho, it will be a revival. Mungu amewapa watu kwenye nchi yetu karama wengi nyingi, so lengo la Push Ibada ni kuinua vipawa vya kumtumikia Mungu, vipawa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. So as we sing, kuna watu watakuwa wakiamka, kuna magiant waliolala watakuwa wakiamka. Tukiwa tunamwabudu Mungu, kuna vilivyokufa vitakuwa vikifufuka siku hiyo.
Sure thing.
So mambo makubwa yatatokea. Testimony za Morogoro zilikuwa za moto sana, mambo ya ajabu yalitokea sana Morogoro. So this time it will be Dar es Salaam, East Africa, na Mungu akitujalia neema, all the way from Nigeria we're gonna have a guest. So please stay tuned.
Bana, it's a kind of exclusive fulani. Vya mrudie hapo kwa Nigeria.
Yeah. Mungu akitupa neema. I don't want to mention because we are about to finish some stuffs hapa ya arrangement na nini, agreement na nini, lakini we expect something from Nigeria because the Nigerian kuna neema fulani kutokea Nigeria.
Arrangements na nini, agreements and everything.
We gonna have maybe a man of God kutokea huko ambaye tutakuwa naye kwenye Push Ibada, lakini from Tanzania I'll tell you, Mungu ametupa neema ya kuwa na nani msimu huu wa pili wa Push Ibada hapa Dar es Salaam.
Okay, kwa hiyo tunachukua Tanzania lakini pia tunaenda kuchukua Nigeria kule.
Yes.
Nataka kufahamu kwenye utofauti wa inafanya saizi watu tuseme mziki wa Tanzania umekuwa wa gospel. Sio siri tunaona baadhi ya wasanii waimbaji wa gospel wanatoka Tanzania wanaenda kuhudumu Kenya, Rwanda, Nairobi, wapi. Lakini pia sasa hivi pia tumebahatika kupata neema ya baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wana uwezo binafsi na wengine wanaandaa events zao, lakini wanawaita watumishi wa Mungu kutoka Nigeria, South Africa wanakuja Tanzania.
Okay.
Utofauti ni ugumu kwanza ni upi Peter Mshana kumtoa msanii mfano wa Nigeria? We know Nigeria kwenye gospel music ni top.
Yeah.
Huwezi kuacha kuwataja.
Yeah.
Ugumu uko wapi kumleta Nigeria aje hapa Tanzania?
Ugumu wa kumtoa Mnigeria kuja Tanzania, ugumu ni, mimi nasema ugumu unaanzia kwenye mentality yetu.
Kwa kweli kwamba ni
Kwangu sisemi kwamba nikitonga sana, lakini namna nilivyoliona mimi jambo, yani na picha gani ya huduma hiyo, na picha gani ya ministry.
Okay.
Kuna picha fulani tunayo kwenye utumishi wetu hasa wa kusifu na kuabudu huku Tanzania. Ni kama tumejiwekea mipaka fulani. Sorry to say this. Hata tukialikana tunaalikana kwa sababu tunajuana.
Okay.
Unaona anachosema? Amjua Peter? Mwalike Peter sawa. No, no, no. Haumwaliki Peter Mshana kwa sababu unamjua. Unamwalika Peter Mshana kwa sababu kuna assignment.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
So tukifikia hiyo level ya kualikana kwa assignment, mzee tumetoboa. Tanzania tumetoboa sana.
Kwa hiyo nataka uniambie mielekeo yote ya hapa nchini Tanzania ni kwa sababu labda kuna ka family fulani hivi kama
Yaani sisi tuna familia ambazo hizi familia Mungu atusaidie. Ndugu zangu, my dear ministers, my dear men of God and women of God mliotangulia na ambao mnakuja kwenye industry, wanaokuja, waliotangulia na ambao tunawaangalia, please make sure as we do this ministry.
Oh yeah.
Ni kweli kuna watu wanafanya vizuri sana, lakini kwenye kila ibada, mimi kiu yangu in every service uwe kwa special assignment, aitwe mtu for special assignment. Peter, kuna aina ya vyakula havi exist mahali na kuna aina ya vyakula vina exist mahali fulani.
Okay.
Sio kwamba chakula fulani hakifai, lakini kwa wakati huo watu wana appetite na chakula fulani kwa sababu msimu huo umekaa hivyo. Umeelewa vizuri eh? Sababu hata ukisikiliza nyimbo zetu, ukisikiliza jinsi tunavyoimba, unaweza kujua. It can tell you, ukinisikia mimi naimba, it can tell you mimi nafiti wapi.
Kabisa.
Yaani ukisikia mimi naimba tu unasema huyu anafiti pale. Lakini kwa sababu namjua fulani, no, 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 hatufanyi kwa mimi binafsi sifanyi kwa kujuana. Nafanya huduma according to maelekezo ya Mungu, according to maelekezo ya Roho Mtakatifu, according to assignment. Kwa sababu gani? Sitaki kupoteza kile ambacho Mungu amenipa kwa wakati huo. So niko makini sana na lile kusudi, niko makini sana na ule utumishi. Lakini what I can say ni kwamba we have the best ministers in our country, wanafanya vizuri sana. Watumishi wa Mungu waliotangulia. Siwezi kuwataja, ni wengi. Hata nianze kuwataja hapa siwezi kumaliza. Kaka zangu na dada zangu na mama zangu na baba zangu wanafanya vizuri, wakubwa. We are looking them, they inspire us, they inspire the generation. And mziki wetu wa Tanzania unakuwa, you can see sasa hivi tuna live recording nyingi sana.
Sana sana sana.
Watu wanafanya live recording sana. Yani we were expecting kila kukicha. Why? Kwa sababu mziki wa Tanzania umekuwa, Mungu ameleta neema Tanzania. Wanaalikwa, wameniuliza hapa wanaalikwa wapi? Kenya, wherever. Kwa sababu Mungu amefungua mipaka yetu. Mungu anatu, hiyo ni sauti. Ni Mungu anatusemesha kwamba wake up guys. Niko hapa.
It's about time, it's about time.
It is about time. So please, my dear people, wake up. Let us do ministry according to assignment.
Okay. Yeah. Speaking of huduma yako ambayo unaifanya sasa hivi Mr. Peter Mshana, tumeona umetoa audio lakini pia video umeniambia ni next week bila shaka.
Yeah. We are about to release the video, yes.
Ni video. Okay, ambao ni tena yani it's not a live recording video, lakini sasa tunaona watu wengi sana wameimba kwenye mziki wa live recording, lakini huu mziki wa live recording ambao tunausikia tunaishia kusikia labda kwenye YouTube, kwenye Audiomack, ila kwenye labda radio stations na TV stations huu mziki hausikiki.
Hausikii.
Unahisi shida inaweza kuwa nini?
Okay. Live recordings kwanza, unajua ushasema live recording. Unajua nikifanya, ngoja nikuelezee maana live recording. Nikifanya ministry size hapa, nikisema nafanya live recording, nika record afu nika post. Unajua nikipost haitwi tena live recording. Do you know that? Live recording is a live. We are live now. As mimi na wewe we are talking now. We are live.
It's a live recording.
This is live recording.
Okay, yeah, sure.
Do you get that mentality?
I got the point, yeah.
So you're supposed to know kwanza what is the live recording. Mimi kuna mahali najifunza.
Naamini shule yangu nitaimaliza muda sio mrefu. Najifunza mambo ya muziki na najifunza hizi mambo za live recording service na nini kwa ujumla, ili kuboresha kipawa na karama ambayo Mungu amenipa. I learn about live recording some vitus. Kwa live recording is this one we are doing. Ikishatoka hivi live recording tena
Inakuwa recorded.
inakuwa recorded. So live as we are singing hapa, ukija pale Mkuluni tunaimba, zile ndo live recording sasa.
Okay.
That is live. So you get what you want from there, fresh, kikiwa fresh, kikiwa cha moto, unakipata pale, unamsikia fulani ananguruma hapa na vitu vinawaka.
Cha moto kabisa.
That is a live recording. So music recorded. Kwa nini tuna record au vitu vinakuwa recorded? Kwa sababu kuna watu hawajafikiwa, ndo lengo la kurecord. Hilo likiwa lengo mama, we don't lose the focus, we don't lose the sight.
Sure.
So I'm recording because kuna watu hawajafikiwa. I'm recording kwa sababu kuna watu nataka wafikiwe. That's the main point ya kurecord. So we do live YouTube, we do live session in Instagram, live session, live what? Because kuna watu hatuwafikii. Mimi siwezi kusafiri, niko hapa Tanzania, siwezi kuwa Kenya. So ili anione Kenya lazima ni rekodi. Ndio maana nimetoa wimbo ambao uko recorded, watu wakausikie, umenilipa, wanausikia, wanausikiliza in social media and social digital platforms. Why? Because it is recorded, wa ambao hujawafikia uwafikie. Lakini kama ningekuwa na uwezo, dunia ingekuwa ni hii hapa. Unaimba tu hapa live, watu wanasikia, afu inakuwa pale ime.
Inakuwa more perfect zaidi. Sema ndo hivyo ya, nimekuelewa.
Yeah, do you know, do you see what I'm saying?
Na
So I know we are getting to the point ambayo kwenye dunia yetu au kwenye Afrika yetu itafikia tu mahali is live recording. Watu wakishajua concept ya live recording haitasumbua. Kwenye radio stations tunaweza pia kufanya live recording.
oh yeah.
It can be done. Hazisikiki maybe nyimbo, labda ni kwa sababu huko kwenye live recording, labda ni kwa sababu watu wakishatoka huko, maybe hakuna effort yoyote labda wanaochukua.
Kuzipeleka sasa kwenye okay, sasa hapo nimekuelewa kabisa.
Yes. Do you get what I'm saying now? Hakuna effort nyingine watu wanachukua kuipeleka. Zamani unachukua mziki wako, naenda pale kwenye kituo cha radio, naenda pale kwa Pazia, ambia Pazia, sasa mimi na wimbo wangu
Nguvu yangu bana hii nimetoa.
na wimbo wangu na hivi na hivi na you are talking. Lakini siku hizi tumekuwa Pazia anapita tu mtandaoni anaona Mshana ametoa kitu. You see that level? Tumeshatoka kwenye level fulani ambayo ni kitu ambacho hata radios wanaosikiliza, fuatilia. Radio mtu anasikiliza mara nyingi sana, yani zamani zilikuwa zinasikilizwa, sasa hivi watu wanapenda vitu vya kuona social medias, Instagram mtu anapita anaangalia, Facebook wapi, YouTube mtu anapita, TikTok huko. Kwa hiyo ulimwengu umechange. So na majira na jinsi tunavyozidi kupanda na huduma, ufahamu unaongezeka. Wanasema ufahamu ukiwa unaongezeka na wewe inabidi uongezeke.
Sure.
So effort za waimbaji wachukue, yani wajitahidi kuwafikia watu wote. Mimi naweza kusema hivyo.
Okay.
Any minister, jitahidi kuwafikia watu wote.
Sure.
Huu ni ujumbe wangu ambao ni mama, kwamba usiwafikie tu watu wa Instagram one, usiwafikie tu watu wa Facebook, usiwafikie tu watu wa YouTube, wafikie watu hata wa mtaani.
Sawa sawa.
You can do street worships. Essence nimeona wanafanya. We do that street worship. Tuna maana yake lengo la street worship ni nini? Sio kuonesha unajua unafikiri labda kina Gwamaka wakiwa wanafanya labda wakiwa wanafanya vile, labda wanafanya kuonyesha guys na sisi tunafanya ibada za mtaani.
Kuwafikia wale wa mtaani.
No, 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 no. Ile ni assignment. Wanafanya assignment kwamba wanaofikia watu wa mtaani, wale stendi pale wako busy. Mtu yuko pale anapiga debe asubuhi, mchana, jioni, nani anakuja sasa pale asikiza wimbo saa ngapi? Ila umefika pale na gari umepaki, umefunga sound na nini na nini, watu wasikiza, kumbe kwenye gospel kuna vitu vizuri hivi. Unawaleta watu kwa Yesu.
Sure.
Ndio maana anasema hivi, shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Ni wachache.
Wachache kwa maana gani? Sio kwamba hakuna watu, wapo, lakini hautayari wao. Uchache unaozungumza hapa ni utayari.
Okay.
Are you ready? Are you ready to go? Uko tayari kwenda? Uchache unaozungumzwa hapa sio watu. Mind you, tuna ministers wengi. Tusibaki tu chumbani tukajifungia kuomba. Twende mtaani, twende huko mjini, tuwapelekee watu injili, twende vijijini, tutembee hata kule pia wanataka kusikia injili. Kwa tusisubiri radio zitatangaza, tusisubiri TV itatangaza. Be the first, yani wewe kwanza kuwa TV, Mimi kwanza niwe TV, mimi kwanza niwe radio, mimi kwanza niwe chombo cha habari kabla ya kukipeleka kwenye vyombo vya habari kitu changu.
Sawa. Okay. Mshana, tukiwa tunamalizia malizia bana, kuna kitu ambacho kina sana sana kwa mapasta vijana sasa hivi.
Yeah.
Watumishi wa Mungu, waumini sasa wanaoita watumishi wa Mungu majina kama daddy, father. Sasa kuna mama alitrend bana juzi kati hapa akasema marufuku kumuita watumishi wa Mungu majina hayo, daddy, father. Kwako hii imekaaje?
Hofu moja kwa moja mimi najibu ni oga tu.
Mtumishi wa woga wa nini?
Kuna kitu ameogopa maybe, labda niseme hivi. Peter, wewe kwenye maisha ukiwa una uhakika na ulichonacho, ukiwa una uhakika na ulichonacho, akitokea mtu mwingine akakipenda ulichonacho, wewe inakusumbua nini wakati nja kwako?
Shida sio nilicho nacho. Shida ni kwamba wao labda wanaona kwamba labda ni pengine inaweza ikasababisha hatua moja nyingine katika maisha.
No. Mimi what I can say kwenye hili sikosoi, mimi sina uwezo wa kukosoa watumishi wa Mungu.
Wewe unasimama upande gani? Wewe kama mtumishi wa Mungu Peter Mshana.
Kwanza sina upande naosimama, lakini mimi la kwangu ni hili. Sikiza ukweli. La kwangu ni hili hapa kwenye hiyo hapo. Ufahamu wangu ni huu hapa kwamba hata ukizuia asiitwe dadi.
Daddy. Unajua kuna daddy afu kuna daddy.
Nakwambia ukweli, hata ukizuia asiitwe dadi, Bwana asipolinda mji, hili ndo neno langu, wanaolinda wanafanya kazi bure.
Afu ukimaanisha
Nikimaanisha kwamba kama una hofu na dadi, go to God. Mungu si amekupa mtumishi wake. Nitaongea neno gumu kidogo lakini samani. Nani ulilazimishwa wewe kwenda kwa mtumishi wa Mungu? Kuwa na mtumishi wa Mungu? Haukulazimishwa, ulijua kabisa huyu anamtumikia Mungu. Sorry to say this, mimi sijaoa. Lakini naweza kusema hivi, yani ufahamu wangu.
ila una mahusiano.
Peter, wewe umeharakia mahusiano sana.
Si hujaoa lazima una girlfriend hapa.
Mpango wa kuwa nao. Kwa hiyo muda ukifika nitaweka kila kitu wazi.
Si unaye tayari? Lakini sasa hivi unaye?
Mtumishi wa Mungu, usitake niweke wazi wakati mambo sijaanza kuyaweka wazi.
Bado hauna.
Ninachotazamia kipo.
Unakiona kile pale?
Nakitazamia na chenyewe kinajua kwamba nimekitazamia. Sio kwamba hajui, anajua namtazamia.
Kwa unaye.
Kaka, mbona iko wazi?
Okay.
Tunatazamia.
Okay.
Maana yake muda ukifika, Mungu akitupa neema, I'll marry, nitakuwa na ndoa. Nitakuwa minister.
Mkutana wapi?
Tumishwe. Mbona sasa turudi kwenye swali.
Tunarudi. Kwa hiyo mlikutana wapi?
Tumishi wa Mungu, tunarudi tumalizie hili swali.
Sawa.
Tumalizie hili swali. Swala la hilo la kuitwa sijui dadi, mimi niseme hivi.
Daddy.
Bwana asipolinda mji, narudia tena, wanaolinda wanafanya kazi bure. Sisemi usilinde vya kwako, linda, lakini kuzungumzia hivyo wakati tuna agenda nyingine za ufalme za kuzungumzia. Babangu juzi Pastor Tony alizungumza, tuna agenda nyingi za kuzungumza kwenye ufalme guys. Hatuna muda wetu wa kuanza kuwaza pastor ameitwaje. Eti pastor wangu mimi anaitwaje na wadada jamani. Yaani haijalishi wanavyomuita wao. Mimi what I know, kama ni wa kwangu ni wa kwangu.
Baba Tony Kapola. Okay.
Sawa eh? Kama hao wanamuita dadi hainisumbui. Kwa nini kusumbua? Yaani mimi shida yangu ni hii hapa. Inakusumbua nini? Yaani kwa nini uteseke? Kwa nini usimtumikie Mungu? Okay. Kwa nini wewe usiwe na uhakika na kile ambacho Mungu amekupa? Kwamba ni cha kwako. Shida ni kwamba kwenye maisha Peter, watu hawana uhakika na vitu walivyonavyo. Ukiwa na uhakika na ulichonacho, kaka, utakuwa na maswali. Si chako na umemkabidhi Mungu na umepewa na Mungu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko kwenye upande kwamba sio kosa kabisa kumuita mtumishi wa Mungu daddy.
Sasa utamzuia mtu ambaye ameshaita dadi? Mimi nitawazuia watu. Watu wanaita dadi mpaka kesho kutwa na bado wataendelea kuita. Kwani dadi maana yake nini?
Si baba ila daddy sasa. Yeah.
Nini?
Daddy.
Ni baba, ni baba, yani baba ni baba, dadi ni dadi.
Daddy.
Huyu anaita dadi, anaita baba, ibakie kuwa baba. Shida ni hii hapa. Information ilivyokuja imekujaje? Hii ndio tatizo Peter. Hii information imekuja kwa negative, ndio maana inawasumbua watu. Ndio maana ina trendi.
Ndio maana kila mtu kwenye mtandao wa kijamii anayezungumzia si daddy si nini. Kwa sababu gani? Imekuja information ilivyokuja imepinduliwa pinduliwa sana. Yaani watu wanatafuta makosa. Yani wanatafuta kitu cha kutengeneza, yani kuziba information haijaje ikiwa. Lakini niambie kama huyu, kama kwenye hii information inakuja ingekuwa ni information ya kwamba jamani wameokoka watu wangapi? Nani wanazungumzia hiyo habari ya kuokoka? Ngoja nikuulize swali. Wangapi wanazungumzia habari za watu wameokoka wangapi?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Mitandao ya kijamii. Kaka, nenda kaangalia kama vina trendi. I'm telling the truth. Tusitoke kwenye agenda, tusitoke kwenye msingi. Bwana asipoulinda mji, waulindao wanafanya kazi. Sisi tubakie kwenye agenda. Wewe kama ameitwa daddy, sawa eh? Kamalizane naye huko. Ni wa kwako. Usililete kwenye social media sababu gani? Wengine huko wanaita daddy, nia zao ni njema. Do you get what I'm saying?
Vyeo vya watumishi vinajulikana: mchungaji, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo
Sasa dadi tena jamani?
Daddy, neno daddy maana yake nini?
Eh?
Si baba.
Baba.
Sasa kuna ubaya?
Okay, kwa hiyo ni baba pia.
Ni baba. Ni sawa tu anavyomuita baba. Mi sijaona ubaya. For me sijaona ubaya. Sorry, sio kwamba anasema watumishi wa Mungu amekosea. Mimi kwa binafsi yangu kumuita mtumishi wa Mungu. Kuna watu wananiita minister. Sawa eh?
Minister si mtumishi sasa, Minister Mshana.
Minister Mshana. Kwa sababu mimi mwenyewe ni minister. Ila vizuri. Wanamuita baba kwa sababu ni baba.
Oh yeah.
They call dad because it is a father. Labda anawalea kiroho vizuri. Na watumishi wa Mungu wana display upendo. Sasa isikusumbue kwa sababu watumishi wa Mungu wa display vitu vibaya. Wanataka sasa wateje? Yaani wakaze, yani watu wakija kanisani sasa wajikaze, wanasimwangalie mchungaji kwa upendo. Tumekuja sasa kanisani. Yaani unajikaza. Hapana, hivi hivyo Peter. Lazima tukae this life. We need to be comfortable. Mimi mwenyewe nataka kuwa comfortable kwenye maisha. Kwa nini? Si vitu ambavyo havinihusu havinisumbui. Yaani for sure, yani mentality yangu ilivyo. Kitu ambacho hakinihusu hakinisumbui. Ameitwa vipi? Ameitwa mimi hainisumbui. Mimi na focus na changu. Kwa sababu wakati huo ukisumbuka tu na hilo unatoka kwenye track.
Okay.
Utatolewa kwenye track. Kulikuwa kuna muujiza wako. Kwa kusikia tu hizo taarifa umetoka tayari kwenye track. Ndio maana nimesema tuwe makini na information. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie, taarifa ikija tusichukue negative, tusianze kupindua, tusianze kuifanya iwe hivi iwe vile. So mimi kwenye hili swala sikai upande wowote, kama tulivyosema, neno langu ni hili. Bwana asipolinda mji, waulindao wanafanya kazi bure.
Mshana Yes, bana, cheers for everyone who has been watching this interview. Special thanks. Huyu bana anaitwa mtumishi wa Mungu Minister Peter Mshana. Of course unaweza kumpata kwenye mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube Minister Mshana pia hilo hilo.
Yes, yes.
Yeah, of course kachia wimbo wake mpya. Tukasupport mtumishi wa Mungu ili tuweze kwenda kubarikiwa na baraka ambazo ziko mle ndani wa nyimbo ambayo ameenda kuitoa. Special thanks, kama bado huja subscribe, make sure na subscribe YouTube account ya Pazia TV. Lakini pia kwa interviews kali na nzuri zaidi ya hizi, usisite kutufuatilia kwenye Instagram, tunapatikana kama Pazia TV. Ulikuwa na Peter Sawe, P Square in the house.
Yeah.
Nyuma ya kamera Msomali Kid. Chachao.
God bless you.